Kuhimiza amani utakaojumuisha vijana mjini Naivasha. Mkutano huu unapania kutambua njia zinazoweza kuchangia ukosefu wa usalama katika kaunti ya Nakuru. Naibu kamishna wa kaunti hiyo Albert Rioba amesema kuwa baada ya mkutano huo, mikakati kabambe itawekwa ili kuzuia vurugu haswa wakati huu wa siasa.
Inuka chini juu.
Zikisalia siku 28 tu kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, kamati la amani na usalama katika kaunti ya Nakuru limeonekana kuvalia njuga suala la ukosefu wa usalama katika kaunti hiyo. Akizungumza mjini Naivasha, naibu kamishna wa Nakuru Albert Rioba alisema kuwa walioandaa mkutano huo wa amani mjini Naivasha unaolenga kutambua njia zote zinazoweza kusababisha ukosefu wa usalama katika eneo hilo wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
Signs sababu tumesikia wanatoka Nakuru wanakuja kujificha maeneo kama Naivasha, Molo na sehemu nyinginezo ambazo ziko kwa hii kaunti.
We have never faced any challenge in mobilizing the youth. When we floated the call for proposal for this project, we had 52 youth groups across the county applying. And out of those 52 youth groups, we could only manage select 3. So Mtaani Connect was one of them.
Mkutano huo ulipangwa baada ya vikundi vya vijana kujitokeza mjini Naivasha, vuguvugu la Youth Bila Noma.
And declare peace wakiwa pale, different people, different organizations.
Rioba aliongeza kuwa taasisi za usalama zimebuni mbinu kabambe za kukomesha magenge ya uhalifu katika mji wa Naivasha ili kuhakikisha kuwa kutakuwa na amani wakati wa uchaguzi ujao.
Wanakuja kujificha maeneo kama Naivasha, Molo na sehemu nyinginezo ambazo ziko kwa hii kaunti, lakini hapa hatujapata, tuko na intelligence hapa na hatujapata information yoyote ya kwamba kunao wamefika hapa. Sisi tunaendelea na uchunguzi na tumeweka viongozi wetu wa nyumba kumi na assistant chiefs wetu.
Let us all note that our mothers, sisters and children are the most affected during the unrest. As youth, we choose peace because violence harms our economy. And here are the direct peace declarations that were given out by the youth.
Sisi kama vijana tunahamasisha vijana wasambaze injili ya amani.
Shadrack Kareria, LookUpTV.
Inuka chini.